Harakati za Mwaikenda zinaendelea kukuletea yaliyojiri katika ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi katika mikoa ya Kanda ya Ziwa. Hapa nakuletea mmoja wa wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM ambaye pia ni Katibu wa Siasa na Uhusiano wa Kimataifa, Rabia Abdallah Hamid, akielezea jinsi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anavyokesha kufanya kazi kwa kuhangaikia maisha wa Tanzania.
Mkoa wa Geita alikuwa anazungumza kwa namna gani serikali ya awamu ya sita inachapa kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan siku za karibuni hapa alihojiwa, akaulizwa na mwandishi wa habari, mama, ni saa ngapi unapumzika? Akamwambia, naomba Watanzania wafahamu, huwa sipumziki, zaidi ni kubadilisha kituo cha kazi. Ukinisikia nimeenda sehemu moja ama nyingine, huko huko nabeba kazi zangu nafanya. Kawaida ya kiongozi ni kuonyesha njia na kuacha alama. Tuko pamoja? Anaonyesha njia kwamba kitakachoenda kutukomboa ni kazi. Na kaka yangu hapa, mdogo wangu aliondoka Magambo, amesema akageuka huku kwa bodaboda, akageuka hapa kwa stendi, akageuka kuambia vijana wote, na wimbo wake unasemaje? Tufanye kazi. Na ukweli ni kwamba hata wadudu wanafanya kazi ili waendeshe maisha yao ya kila siku. Sasa naomba nizungumze yale machache ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, yameandaa kama mazingira ya kwamba tukiweza kufanya kazi tutatoboa. Tutafanyaje? Tunaenda kutoboa. Mchungaji Msigwa amesema mama kama vile player anapiga juu angani, anakuja na ardhini. Naomba nitoe tafsiri yake. Ardhini tunaishi sisi hapa. Kwa maana hiyo, anachosema ni kwamba anaweka mazingira ya sisi kuendesha maisha yetu. Tumeelewana? Anawekaje hayo mazingira? Kwa kawaida Watanzania wengi tunafanya kazi kubwa tatu: kilimo, ufugaji, uvuvi. Tukitoka hapo, wengi wetu kwenye mikoa yenye neema kama Geita tunajiingiza ama tunajinasibisha na uchimbaji. Tumezunguka karibu mikoa 16 Tanzania mpaka sasa. Kila tunapokwenda, kazi ambazo Watanzania wengi wamejikita, hizo ambazo nimezitaja, wanakuwa wanaonesha kwamba mabadiliko chanya yapo. Maendeleo katika sekta hizo yako wazi. Tulizunguka mikoa ya Lindi na Mtwara, walitupa salamu za shukurani kutuambia kwamba mazao yetu ya korosho yamepanda bei, haijawahi kutokea. Watu wa mbaazi walisema bei ya mbaazi ilishuka hadi shilingi 100. Sasa hivi kilo ya mbaazi ni 2500. Tumetoka Kagera, wanasema kilo ya kahawa ilikuwa 700, 800 na sasa ni shilingi 5000, inaendelea kupanda. Nimejaribu kuongea na wachimbaji wa mkoa wa Geita, wamesema na hapa, na mkuu wa mkoa nashukuru kwamba amelithibitisha leo hapa kwamba uzalishaji wa madini umeongezeka, lakini na soko pia limekuwa kubwa. Kweli si kweli? CCM oye! Hayo hayaji kwa kukaa kwenye kiti, yanakuja kwa kufanya kazi. Rais Dr. Samia anafanya kazi kwa niaba yetu ili maslahi yetu na maisha yetu yaende kuimarika. Anawezaje? Tunao Lisha wenyewe, tukajiuzia wenyewe, soko letu ama bei yetu itabaki kuwa ndogo. Kwa hiyo mama anatoka nje ya Tanzania kwenda kututafutia soko kwa nchi jirani, nchi ambazo hawana bidhaa tunazozalisha, wanahitaji, hivyo bei ya mazao inapanda. Anaenda kututafutia masoko na kuitangaza nchi. Leo hii anaongeza kasi katika kuimarisha miundombinu ili tukisha kuzalisha tupate namna ya kusafirisha mazao yetu na kuuza nje. Lakini alijua pia jukumu hili akilimwachia mwananchi ataenda kuyumba. Kwa hiyo kafanyaje? Ameimarisha bajeti kwenye Wizara ya Kilimo ili iweze kununua mazao kwa kutoka kwa wakulima, ili mkulima asibaki na mazao lakini abaki na fedha. Maana yake nini? Sisi jukumu letu ni moja, tufanye kazi. Tutafute fursa, tujinasibishe na fursa za kufanya kazi na kuzalisha. Kwa vile miundombinu na nafasi nyingine zote zimeshasawazishwa, sisi tukaongeze nguvu kule. Na ngoja niseme kitu kimoja. Baba ya Taifa alituambia ili nchi kupata maendeleo inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kusema ukweli, Tanzania hivyo vote tunavyo. Tumpigeni makofi Mama Samia. Tulichokuwa hatuna na hatukihitaji ni kitu kimoja, ni watu wasiokuwa na nia njema na sisi kututoa kwenye reli ya kufanya kazi, wakatupotezea muda. Zaidi ya yote ambavyo wana CCM tunapita kuwaomba wananchi, hatutoweza kuwaomba kuacha kutengeneza maisha yenu wenyewe. Sisi tunabeba ajenda hiyo kwa sababu tunajua zaidi ya jitihada za serikali, tutahitaji jitihada ya kila mmoja wetu kujenga taifa letu, kwa sababu taifa halijengwi na kichungu cha watu, kinajengwa na wananchi. Na ndio maana ajenda ya CCM haijawahi kubadilika, siku zote ni ajenda ya wananchi. CCM oye! Sasa nawaomba kitu kimoja. Mama anafanya jitihada kubwa sana ya kutujengea uwezo ya ujasiriamali kupitia vituo vyetu vya VETA. Niwaombe, mkisikia VETA inadahili, inachukua wanafunzi wapya katika mwaka wa mtaala, tukajiungeni na vile vyuo, tujenge ujuzi wa kujiajiri wenyewe. Tutakapotoka pale na kila tutakavyovijaza vile vyuo, serikali itatambua kwamba tuko tayari na tunabeba ajenda ya kufanya kazi na tunaunga mkono jitihada za kutukomboa. Tukitoka hapo, kuna mikopo inaandaliwa ya 442, hususan vijana, wanawake na kundi la walemavu. Tutaenda kufaidika pale. Ujuzi ambao tunaenda kujijengea, tutaenda kujiajiri wenyewe. Mungu anapopenda, siku moja moja tunazoamua kukutana na kuzungumza kama hivi, basi tunakuwa tunakutana, tunasema tumepiga hatua kiasi gani kutoka pale.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa mkoani Geita ni mimi Richard Mwaikenda wa blog ya Taifa ya CCM.